Kwa jina anaitwa Dula. Siku ya kwanza kukutana na Fatuma, Fatuma alitumwa kwenda kununua begi kwa ajili ya mdogo wake wa kike. Fatuma alipotumwa kwenda kununua begi hilo la shule, alikwenda mpaka Ilala Mchikichini, akakutana na sehemu ambapo wanauza mabegi. Muuzaji wa mabegi hayo alikuwa anaitwa Dula. Akamkaribisha Fatuma kama mteja. Baada ya hapo wakabargain biashara, then Dula akafanikiwa kuuza begi hilo kwa Fatuma. Lakini Dula alitumia mbinu ya kiume tu. Alimwambia Fatuma, naomba namba yako ya simu, in case ikitokea begi lina matatizo basi utanijulisha. Fatuma akakubali, akachukua namba ya simu ya Dula na kuondoka. Ilipofika siku ya pili jioni, mida kama ya magharibi hivi, Dula alimpigia simu Fatuma. Baada ya kumpigia simu, Fatuma alipokea na kumsikiliza. Dula akamuuliza Fatuma, vipi kuhusu lile begi, limekuwa zuri kwa huyo mtoto? Fatuma akamwambia liko vizuri tu, halina shida yoyote, kwani hata mwenyewe ametokea kulipenda. Dula akamwambia asante. Kama unavyojua tena. Wakati huo Fatuma alikuwa amemaliza form 4 muda si mrefu, na amekaa nyumbani tu hafanyi chochote, na mama yake alikuwa anakaanga vitumbua. Yaani mama yake alikuwa anachoma vitumbua, na yeye Fatuma alikuwa tu nyumbani, kwani alikuwa amekwisha maliza form 4. Siku inayofuatia Dula kama kawaida akampigia tena simu Fatuma kumsalimia. Fatuma bila shaka akaitikia salamu hiyo, kwani hakuwa na tatizo lolote juu ya salamu. Ilipofika siku ya tatu, Dula akaona ni fursa sasa ya kutaka kuingiza maneno yake kwa Fatuma. Alijaribu kumuuliza Fatuma, unafanya shughuli gani? Fatuma alimwambia, mimi nimemaliza form 4 na nipo tu nyumbani, lakini mama yangu anachoma vitumbua asubuhi na mimi huwa namsaidia kutengeneza vitumbua na kwenda wakati mwingine kupeleka mchele mashineni. Dula akamwambia sawa, kama hivyo ndivyo hakuna shida. Dula akamuuliza Fatuma, baba yako yu wapi? Fatuma akamwambia, baba yangu amefariki muda mrefu sana, hata mimi mwenyewe nilikuwa darasa la kwanza. Fatuma akamwambia Dula kwamba baba yangu alikuwa ananipenda sana nilipokuwa mdogo, jinsi mama anavyosema, na alikuwa na plani mambo mengi sana juu yangu, lakini kwa bahati mbaya amekwisha fariki na sina tena namna yeyote ile ya kuhakikisha kwamba malengo yangu yanatimia. Dula akamuuliza, nani aliyekupeleka sekondari mpaka form 4? Akamwambia, mimi nilipokuwa nakisoma shule ya msingi nilikuwa na akili sana, na kwa bahati nzuri nilibahatika kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari. Hivyo mama yangu juu ya kukaanga vitumbua alipambana kadri ya uwezo wake na kuhakikisha kwamba mimi ninakwenda shuleni. Na nilipofaulu ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa mama yangu kunipeleka, kwani ilikuwa ada ni bei ya kawaida tu ukilinganisha na bei zingine za shule ya private. Dula akaanza kuwasiliana na Fatuma kwa mtindo huo. Basi ikawa ni ada hivyo, kila siku jioni huwa wanawasiliana na kuongea mambo ya maisha kiujumla. Wakati huo Dula alimuelewa sana, yani alimpenda sana Fatuma, kwani siku ya kwanza alipomuona tu alimtamani, na mvuto alionao Fatuma, basi hali hiyo ilimchanganya sana Dula. Dula siku inayofuatia akampigia tena simu Fatuma, akamwambia plani yako wewe ni nini? Fatuma akamwambia, mimi plani yangu nilikuwa nataka nikasome clearing and forward, lakini nilikuwa nataka nilisiti kwanza, alafu yake baada ya kurisiti ndipo nikasome clearing and forward. Dula akamwambia sawa, kama hilo ndilo lengo lako si baya sana, kwa sababu una plani nzuri juu ya maisha yako. Sasa utafanyaje kuhusu hiyo plani yako? Dula alimuuliza maswali Fatuma kupitia simu. Fatuma akamwambia hizo plani zangu namwambia mama, na mama ameniambia kwamba anapambana juu ya kuchoma vitumbua ili mradi tu wahakikishe kwamba malengo yanafikia. Kama yatakapofikia itakuwa ni rahisi sana na mimi kuanza. Lakini Fatuma akamwambia tena Dula, juu ya hiyo namuonea sana huruma mama yangu, kwa sababu hapa tuko wawili, mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu sasa hivi anasoma darasa la pili, lakini mimi pia namtegemea mama kwa kuwa nimemaliza form 4 na sina kazi yoyote. Hivyo nasubiri tu mama ajichange change hiko kidogo anachokipata, ili mradi mimi nikasome kozi hiyo. Lakini ukiachilia mbali ya yote, mama yangu anapata shida sana kutulisha, kwani mama hataki kukaa na baba wa kambo hata kidogo, kwa sababu anajua wanamume wa kisasa ni wakorofi mno ukilinganisha na marehemu baba yetu. Maneno hayo akiyazungumza Fatuma kupitia simu na kumwelekeza Dula kitu gani ambacho kinamsibu juu ya familia yake. Dula ilimjia hali ya huruma, ingawa Dula yeye mwenyewe anauza mabegi tu hapo Ilala. Dula akamwambia Fatuma, unaweza ukapata muda kesho wa kuja kunitembelea? Fatuma akamwambia, labda nijaribu kumrubuni mama, nimwambie na kwenda kwa shoga yangu Magomeni, atakaponikubalia ndipo nitakimbia mara moja kuja kukutembelea, lakini sitokaa sana, nitakaa kama muda wa nusu saa hivi. Dula akamwambia fresh, hakuna noma, mimi nitakuwa nikikusubiri pale ofisini ambapo mimi nauza mabegi. Basi kesho yake ikafika. Ilipofika kesho yake, yule binti akamwambia mama yake, mama, mimi nataka niende Magomeni kwa rafiki yangu kumtembelea, kwa sababu tangu tumalize shule sija kwenda kumtembelea. Mama yake akamwambia sawa, lakini kumbuka kuna kupika hapa, hivyo hupaswi kuchelewa. Mchana nitapika mimi, ila jioni ni zamu yako ya kupika. Fatuma akamwambia mama yake, usijali mama, kwani najua majukumu yangu, hivyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba narudi kwa wakati, ili mradi tu nisikuuzi mama yangu. Baada ya maneno hayo mazuri ya upole na ya heshima kwa Fatuma kwa mama yake, mama yake akampa ruksa ya Fatuma kwenda huko Magomeni. Aliyekuwa Fatuma hakuwa anaenda Magomeni, alikuwa anakwenda kusikiliza wito wa Dula. Basi Dula huyo alikuwa ofisini wakati huo. Fatuma akaelekea mpaka stendi. Alipofika stendi, Fatuma akapanda daladala na kuelekea Ilala Boma. Alipofika Boma alishuka na kuelekea ofisini kwa Dula. Kwa bahati mbaya alimkuta Dula amekwenda kula, ilikuwa ni mida ya mchana hivi. Hivyo ofisini alimkuta mkaka mmoja tofauti na Dula. Akamsalimia na kumuuliza eti yule mkaka anayeuza hapa mabegi amekwenda wapi? Yule kijana akamuuliza ni nani huyo? Akamwambia anaitwa, nimesahau kidogo jina lake. Yule kijana akamwambia ninauza mabegi ni mimi hapa, kwani kuna mwingine? Fatuma akamwambia yule dada, yule kaka, kuna siku moja nilikuja kununua mabegi hapa, nilimkuta kaka mmoja hivi mweupe amejazia kifua hivi kama ana asili ya ushonde shonde fulani hivi. Aha, yule mkaka akasema okay, yule amekwenda kula, anaitwa Dula. Fatuma akakumbuka naye akasema ndiyo, najua jina lake ni Dula kwa sababu alinipa namba ya simu nikazungumza naye. Yule mkaka akamwambia ulikuwa na shida ya begi? Fatuma akamwambia hapana, sina shida ya begi, ila nimekuja tu mara moja kumpa taarifa juu ya begi aliloniuzia.
Mara kidogo wakati wanaendelea na maongezi yao akatokea Dula. Dula akafurahi sana akamwambia, halo, karibu Fatuma. Fatuma akamwambia, asante sana kaka. Basi pale Mchikichini kuna kuaga na mabanda ambayo yamejificha hivi kwa nyuma na kuna mabenchi. Basi Dula akamchukua Fatuma na kwenda kukaa pale ili wapate kupiga stori mbili tatu na kubadilishana mawazo. Dula akamwambia Fatuma, karibu sana. Fatuma akamwambia asante na shukuru. Dula akamwambia, mimi wito wangu nimekuita, jambo langu ninalotaka kukwambia ni dogo sana la kawaida. Umeniambia plani zako wewe ni kutaka kusoma clearing and forwarding, mambo ya bandari. Fatuma akamwambia ndio, hiyo ndio plani yangu kubwa. Akamwambia mama yako mpaka sasa hivi amesevu kiasi gani? Fatuma akamwambia kiukweli, jana tu nilitoka kuzungumza na mama, yani mpaka sasa yeye hajaweka hata shilingi 10, hivyo anatamani aanze kucheza mchezo. Nadhani hayo masomo nikaanze mwakani. Ya mwaka huu yatanishinda kwa sababu mama yangu hayuko vizuri. Dula akamwambia Fatuma, akamwambia unajua nikwambie kitu dada yangu. Mimi bwana, kiukweli nimetokea kukupenda sana tangu siku ya kwanza ambapo tunakutana pale, ilikuwa ni kama surprise mimi kukuona. Unajua wakati mwingine Mungu humleta mtu katika wakati sahihi. Nadhani wewe unaweza ukawa ni mtu mzuri kwangu, kwa sababu mimi bado sijaoa na na uhakika wewe bado hujaolewa kama ulivyoniambia. Unaonaje tukiplani jambo kwa pamoja ili safari yetu iende na tufikie malengo yetu? Fatuma akamwambia inapaswa nikae nifikirie kidogo, kwa sababu wanamume wengi ni walaghai, hivyo naogopa unaweza ukanilaghai alafu mwisho wa siku ukanitafutia matatizo juu ya maisha yangu. Dula akamwambia hapana, mimi siko kama wengine. Plani yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza maisha yetu ya baadaye, na najaribu kujitahidi kadri ya uwezo wangu ni kusomesha hicho ambacho wewe unataka kusoma, alafu baadaye tutakuwa mke na mume. Basi Fatuma akamwambia kwa plani hiyo ni nzuri, lakini naomba sana sana usije ukaniharibia maisha yangu, kwa sababu mimi ndiyo mtoto mkubwa pale kwa mama yangu, na baba yangu kama ambavyo nilivyokuambia kabla amekwisha fariki. Hivyo mama yangu yeye ni mchoma vitumbua na niko mimi na mdogo wangu, na yeye ndiyo kila kitu kwetu. Basi Dula akaapa miungu yake yote pale, akamwambia mimi nina nia ya dhati kabisa na wewe Fatuma, na sina nia tofauti yoyote kuhusu maisha. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba unaishi maisha mazuri na tunapambana, hata mimi pia niondokane na biashara hizi, basi tuwe na mabiashara makubwa, aliyakuwa Mungu atuwezeshe tufikie malengo yetu. Fatuma akafurahi juu ya lile, akamwambia basi sawa. Dula akamwambia mimi kuna kamchezo fulani pamoja na mkoba na vikoba nacheza, hivyo naomba nenda kaulizie ada, kachukue fomu, mwambie mama yako kwamba kuna mdhamini amejitokeza anataka kunisomesha, lakini usimwambie kuna kitu gani kinachoendelea, ili baadaye atakuja kujua wakati mambo yameshakuwa sawa. Fatuma akamwambia sawa, ngoja nirudi nyumbani nikamweleze mama, then kesho nifuatilie nikachukue fomu hiyo ya kujiunga na hiyo clearing and forwarding. Basi Fatuma akasindikizwa na Dula, kisha akapewa shilingi 10,000 kama nauli. Fatuma alishukuru sana kupewa 10,000 ile kwa sababu alikuwa na hali ngumu sana na hakuwa na wakati mzuri wa kuwa na pesa, kwani alikuwa bado amemaliza form 4 na hajaanza kufanya shughuli ya aina yoyote. Maisha yanaendelea hivyo. Fatuma alielekea nyumbani kwao na ile 10,000 ameishika, ametumia kama nauli. Then alipofika nyumbani akamkuta mama yake anaendelea kutengeneza mazingira yake ya biashara ya kesho. Hivyo Fatuma akamsalimia mama yake na mama yake akamuuliza juu ya safari aliyoaga. Fatuma akamwambia, safari mama ilikuwa nzuri, yenye neema tele na yenye vitu vingi ambavyo sikutegemea katika maisha yangu.
Mama yake alikuwa anatengeneza uji wa vitumbua, akasimama kwanza. Akamwambia, jambo gani hilo Fatuma? Fatuma akamwambia, nilipokwenda kwa rafiki yangu Magomeni tulikutana na mzee mmoja. Huyo mzee anapenda sana kusaidia watu, na sio mimi tu, watu wengi, hata yule rafiki yangu pia ana lengo la kumsaidia. Wakati huo Fatuma anaongopa kwa mama yake ili mradi tu Dula aweze kumsaidia na kumsomesha. Mama yake akamwambia, ehe, anasaidiaje? Akamwambia, huyo mzee ameniambia nitakachukue fomu kule kwenye chuo. Baada ya kuchukua hiyo fomu nimpelekee na nimwambie gharama zote yeye atanilipia na nianze masomo yangu ambayo niliyakusudia. Mama yake na Fatuma akamkumbusha Fatuma, akamwambia, ni kweli unachokisema, lakini kumbuka ulisema kwamba unataka kurisiti. Akamwambia, ni kweli mama, lengo langu kubwa ni kurisiti, lakini maksi zangu hazinikatazi hata kidogo kuendelea na masomo hayo, kwa sababu nimeperform vizuri tu na haikatazi kwenda kusoma chuo. Basi mama yake na Fatuma akamwambia, okay, nimekuelewa. Basi kesho udamke asubuhi na mapema, ili mradi uende ukachukue hiyo fomu na uendelee na mambo mengine. Hali ilikuwa hivyo. Basi Fatuma akaendelea na shughuli za nyumbani pale, akapika chakula chake kama ilivyo ada zamu yake ya kupika chakula cha usiku, na baada ya hapo Fatuma akaondoka pale jikoni, akabaki sebuleni pale, akawa anatazama TV na kuendelea na mambo mengine. Baada ya muda wa chakula ulipofika, Fatuma akaenda akatenga chakula wakala na mama yake. Walipomaliza, Fatuma akamwambia, sasa mama, inabidi niandae nguo zangu kwa ajili ya safari ya kesho, kwani safari hiyo ni muhimu sana mama yangu. Mama yake akamwambia, ondoa shaka mwanangu, kwani hata mimi nataraji mazuri kutoka kwako na si vinginevyo. Ilipofika alfajiri, Fatuma akaamka na kuandaa maji ya kukoga, na alipomaliza kukoga akajiandaa vizuri kabisa na kuanza kuelekea huko chuoni kwenda kuchukua fomu ya kusoma Clearing and Forward. Fatuma alikuwa anapenda sana kusoma. Basi wakati anakwenda kuchukua fomu asubuhi, akampigia simu Dula na kumsalimia. Dula akajisikia faraja sana Fatuma kumpigia simu na kumsalimu. Akamwambia, nashukuru bwana Fatuma, uko wapi? Fatuma akamwambia, sasa ndiyo naelekea kwenda kuchukua fomu huko chuo. Akamwambia, haya, Mungu akutangulie, kwa sababu hilo jambo unalokwenda kulifanya ni jambo la muhimu sana. Basi Fatuma akaenda akachukua fomu ile na kupanda gari na kurudi nyumbani na kumwonyesha mama yake. Mama yake alifurahi sana juu ya fomu ile iliyochukuliwa na Fatuma kutoka kwenye chuo kile, baada ya kumwambia kuna mtu anataka kunisaidia. Basi Fatuma alifurahi sana na aliona sasa safari yake na ndoto zake ndipo zinaanza kuelekea pazuri. Baada ya hapo, Fatuma kesho yake alimwaga mama yake ili apeleke ile fomu huko alipoambiwa akasaidiwe. Basi kama kawaida, Fatuma alipofika asubuhi akamsaidia mama yake kazi za nyumbani pale. Baada ya hapo akampigia simu Dula na kumwambia kwamba mimi niko njiani nakuja kukuletea hiyo fomu. Dula alifurahi kusikia hivyo kwa sababu ni kitu ambacho walikiplani kabla. Fatuma akatoka hapo mpaka kwa Dula. Alipofika ofisini kwa Dula alikuta ndio Dula anafungua ofisi kwa kupanga mabegi na kusafisha maeneo ya ofisi yake pale. Fatuma bila kusita akamwambia Dula, usijali, ngoja nikusaidie kufuta mabegi haya, kuyakung'uta na vumbi, halafu yake nikusaidie kupanga, ukinielekeza mimi naweza. Dula alishtushwa sana na upendo wa Fatuma juu ya kazi ambayo yeye anaifanya. Akamwambia, hapana, pumzika tu, Mimi ngoja nimalize kupanga, alafu nitakuja nikusikilize kuhusu hiyo fomu imekuwaje na unajazaje. Hali ilikaa hivyo. Basi baada ya hapo Fatuma akamsubiri Dula katika kile kibanda ambacho anamsubiriki kwa nyuma ya ofisi yake. Baada ya Dula kumaliza shughuli zote, Fatuma alikuwa amekaa tu. Dula akamwagiza dada wa supu ili ampe supu Fatuma wakati yeye anaendelea kumalizia kazi yake. Basi Dula alipoagiza ile supu kwa yule dada, yule dada alimletea supu Fatuma, na Fatuma alianza kunywa supu ile na chapati kwa ajili ya kupata kifungua kinywa, yani kama breakfast. Dula alipomaliza kufungua ofisi yake alikwenda mpaka kwa Fatuma. Alipofika kwa Fatuma akamwambia, haya dada yangu, ehe, tayari umekwisha pata fomu? Fatuma akamwambia, ndiyo mtarajiwa, nimeshapata fomu na sasa naenda kuijaza nyumbani, lakini imekuwa vyema nikuje kukuonyesha ili ujue gharama za kulipia na kila kitu. Basi Fatuma akasema, nashukuru sana kwa sababu lengo langu litakuwa limetimia, na mimi lengo langu ni kuwa mbali zaidi kuliko kawaida. Basi mambo yalikwenda hivyo. Fatuma akamwelezea Dula na Dula akachukua ile fomu na kuitazama. Baada ya kuitazama ile fomu, Dula akaangalia kiasi kilichotajwa ni 2,700,000. Dula aliona hela nyingi, lakini kwa kuwa alikuwa nayo anacheza vikoba na yeye pia alikuwa nayo, akasema potelea mbali, kwa sababu namwandaa mke wangu mtarajiwa, si tatizo. Wakati huo bado hawajaanza mahusiano ya kimapenzi, lakini tayari wamekwisha kubaliana kila kitu. Basi Dula akamwambia Fatuma, kwani siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, akamwambia kesho kutwa uje siku ya Jumatano, almradi tutoke hapa twende benki tukachukue pesa, then uende ukalipie na Jumatatu uanze masomo. Fatuma alifurahi sana na alimkumbatia Dula na kumkisi kumwambia kwamba wewe ndio mwanamume wangu wa kweli na sitokuacha katika hali yoyote ile. Kwa shida na raha nitapambana na wewe na kuhakikisha kwamba tunafika safari yetu kwa pamoja. Dula alishukuru sana kwa kusema asante kwa maneno yako mazuri. Hali iliendelea hivyo. Baada ya hapo Fatuma akaondoka na kuelekea nyumbani pamoja na ile fomu na akaenda kuiweka huko na kuendelea na shughuli zake za nyumbani. Lakini baada ya siku ile ambayo aliambiwa na Dula aende, asubuhi na mapema sana aliamka Fatuma na kuelekea kwa Dula, na siku hiyo Dula hakufungua ofisi, hivyo alimsubiri Fatuma ofisini kwa sababu ndipo anapopajua. Na kutoka hapo Dula akaenda na Fatuma mpaka benki, akatoa shilingi 2,800,000, akachukua 2,700,000 akamwambia hii kalipe ada na hii 100,000 itakusaidia nauli katika wiki ya kwanza. Fatuma alimwona Dula ni mwanamume wa ajabu sana mwenye upendo wa pekee, na hakufikiria katika maisha yake kama kuna mtu ambaye ataanza ndoto zake na kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake yaliyokuwa mazuri kabisa. Hali ilikuwa ni namna hiyo. Basi Fatuma kwa bashasha kabisa, kwa sababu tangu aanze maisha yake na umri wake hajawahi kushika 2,800,000 kwa pamoja. Hivyo ilikuwa ni kama jambo la ajabu katika maisha yake. Na hata mama yake pia hakuwa hivyo, kwa sababu mama yake anauza vitumbua tu na afanyi biashara nyingine yoyote. Basi Fatuma alibeba ile pesa katika mfuko wa kaki na aliweka vizuri kwa unyenyekevu mkubwa, na mpaka kufika nayo nyumbani kwa mama yake na kumwonyesha. Mama yake na Fatuma alifurahi sana kuona ile pesa na akamwambia, sasa mwanangu, naona safari yako ya matumaini imeanza. Basi wakafurahi wote kwa pamoja. Basi Fatuma kesho yake akaenda akalipa ada na hatimaye Fatuma akaanza masomo ya clearing and forwarding katika chuo hiko. Wakati huo Fatuma anawasiliana na Dula na bado hawajaingia katika mahusiano ya kimapenzi, ingawa tayari wameshakubaliana katika mkataba wa awali. Basi Dula alikuwa anajitahidi kila siku, alikuwa anamrushia Fatuma shilingi 5,000 kwa ajili ya nauli na matumizi madogo madogo ya kwenda chuoni. Basi Fatuma alikuwa anafurahi sana kutumiwa hiyo pesa. Wakati mwingine pesa hiyo hiyo inasaidia nyumbani pale kula yeye na mama yake pamoja na mdogo wake, na hivyo nyingine husaidia kutumia nauli kuelekea chuoni. Fatuma akawa anaendelea vizuri na masomo ya chuo. Wakati huo msaada mkubwa anapewa na Dula. Wikendi moja bwana Dula aliona sasa ni wakati mwafaka, kwa sababu nimekwisha msaidia vya kutosha, nihakikishe kwamba lile lengo letu linatimia. Dula akampigia simu Fatuma akamwambia, Jumapili hii naomba uje ili nikakuonyeshe nyumbani ninapoishi. Fatuma akamwambia hakuna shaka mtarajiwa. Basi walipofika pale, ilipofika hiyo siku ya Jumapili, Fatuma akaelekea zake kwa Dula ofisini. Ilipofika ofisini, Dula akafunga ofisi, wakaelekea nyumbani alipopanga Dula. Walipofika nyumbani alipopanga Dula, Dula akaanza kumtambulisha Fatuma maeneo anayoishi. Akamwambia, hapa ndiyo nyumbani kwangu Fatuma, na hiki ndicho chumba ambacho mimi nimepanga. Nimepanga chumba na sitting room, na hapa nalipa kodi kwa mwezi shilingi 100,000, kwa maana ndani ya miezi 6 ni shilingi 600,000. Dula akamwambia Fatuma, mimi bwana, maisha yangu ni magumu sana. Mama yangu yupo kijijini, ingawa nimemjengea nyumba ya matofali, na baba yangu wapo huko wanalima, na mimi nimekulia kijijini huko Morogoro. Hivyo huku mjini nimekuja tu kwa ajili ya kutafuta, na ndiyo biashara yangu ile ya mabegi uliyoiona siku ile. Fatuma akamwambia, da, asante sana, Mungu atakujalia kwa sababu unaonekana ni mpambanaji kweli kweli. Dula akamwambia, ni kweli napambana sana, lakini wakati mwingine hata hizi pesa ambazo nimetoa kwako nimezitafuta kwa shida sana Fatuma, ila tu kwa kuwa nakupenda kutoka moyoni na lengo langu si kukuharibia maisha yako, lengo langu ni kuhakikisha kwamba unafanikisha, basi ndio maana nimejitoa kwa asilimia zote. Basi Fatuma akafurahi sana na kumkumbatia Dula na kumkisi kwa mahaba kabisa. Baada ya hapo mambo yakaendelea tena. Dula na Fatuma wakaendelea na shughuli za chumbani, wakakubaliana, lakini Fatuma aligoma kidogo. Wakati Dula anamwonyesha dalili za mapenzi, Fatuma aligoma kidogo. Alimwambia ni bora twende tukapime kwanza, alafu mambo mengine yatafata. Basi Fatuma alikuwa na msimamo huo kwa kweli. Dula akaona ni kazi rahisi tu, akatoka akachukua bodaboda wakaelekea katika hospitali moja hivi ya serikali, wakapima. Baada ya hapo wakarudi nyumbani na kuendelea na love yao kwa siku ya kwanza. Hapo ndio siku ya kwanza Dula anaanza mahusiano na Fatuma ya kimapenzi baada ya kumsaidia vitu vingi kwa muda mrefu sana. Basi mahusiano hayo yalianza. Baada ya hapo, Fatuma sasa anahitaji kurudi nyumbani kujiandaa, kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili na Fatuma anataka Jumatatu kuelekea chuoni. Basi Dula akampa nauli kwa siku hiyo, alipewa kama shilingi 30,000 hivi. Akamwambia wataongezea nauli ya siku mbili tatu, alafu nitakurushia nyingine. Akamsindikiza mpaka stendi na kumrudisha Fatuma mpaka nyumbani kwao, lakini hakufika mpaka nyumbani kwa mama yake, aliishia njiani na kuhakikisha kwamba Fatuma anamwelewesha naye Dula mahara anapoishi. Basi Dula akaondoka zake na Fatuma akabaki kuelekea kwa mama yake na kuendelea na shughuli zingine. Dula siku ile alifurahi sana kwa kuona sasa huyu ndiye mke wangu mtarajiwa ambaye mimi nataraji awe mke wangu kwa kweli. Hali ile ilimfurahisha sana Dula na kuona kwamba matumaini yake ya kuwa na mke mwema ndiyo yanaelekea, lakini Dula alikuwa na plani nyingi sana za kibiashara pamoja na plani ya kumsomesha mke wake mtarajiwa, yaani ni Fatuma. Basi maisha yakaendelea. Baada ya miaka kama miwili hivi, Fatuma amekwisha sasa fanikiwa na amekwisha kufanya vizuri katika masomo yake ya clearing and forward, na Fatuma sasa anataka kumaliza mwaka wa tatu ili apate ile cheti chake cha degree cha diploma kwa ajili ya clearing and forward. Basi Fatuma amechukua diploma yake ya clearing and forward, na wakati huo ana plani baada ya kupata kazi, kama Mungu atamjalia, aendelee kusoma degree mpaka PhD ya clearing and forward. Basi wakawa wanaendelea na mahusiano yao pamoja yeye na Dula. Fatuma siku moja akakaa na mama yake, akamwambia, mama, kuna jambo nataka nikwambie. Mama yake akamwambia, niambie. Akamwambia, mama, tangu nianze kusoma chuo huu ni mwaka wa pili sasa, na nilikwambia kule awali kuna mzee mmoja ananisaidia, lakini mama, nikwambie tu kweli, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na sasa nimekuwa ni mtu mzima, najitambua. Kikweli hakukuwa na mzee yeyote, ila mtu ambaye mimi ameplani kunisaidia ni yule mtu ambaye nilikwenda kununua begi la mdogo wangu siku hiyo. Hivyo ndivyo alichukua namba yangu ya simu na tukaanza kuwasiliana. Baada ya kunihitaji mimi kimahusiano, nikamwambia jumla ya maisha yangu na malengo yangu. Basi baada ya hapo akakubali yote na akanambia na kusomesha mpaka utakapofikia, halafu yake ndipo nitakuja kwenu kwa ajili ya kufunga ndoa na kufanya mahusiano. Basi mama yake na Fatuma akamwambia anaonekana ni mwanamume mwema tu huyo, kwa sababu amekusomesha miaka yote hii kwa ada ya 2,700,000 kila mwaka, ni sawasawa karibu milioni 5 na kitu hivi. Lakini achana na hilo, bado mwaka mmoja unahitajika umalize, kwa maana atatumia si chini ya milioni 7 na something. Wacha nauli ambazo anakupa kila siku. Huyu anaonekana ni mwema na ana malengo mazuri na wewe. Basi Fatuma alifurahi kumsikia mama yake anasema hivyo. Hivyo alimuomba mama yake apange siku ili mgeni huyo aje amtambulishe nyumbani. Basi mama yake akamwambia, usijali mwanangu, Jumapili hii nitakuwa sichomi vitumbua, hivyo nitaandaa ukanunue kuku wa kienyeji tumpikie, na utamwambia aje ili unitambulishe nimjue, ili kesho na kesho kutwa iwe ni kazi rahisi kabisa, mtakapomaliza malengo yenu niwatimizie ndoto zenu. Fatuma alifurahi na mama yake alifurahi pia. Baada ya hapo, Fatuma alienda kuweka vocha na kumpigia Dula na kumweleza yote yaliyotokea kwa mama yake na chote alichomwambia. Dula naye alijisikia faraja sana na kumwambia Fatuma, mimi nilishamwambia mama yangu na baba yangu huko kijijini kwamba nikikamilisha jambo langu muda wote nitakuja na mkwe wenu mtarajiwa, hivyo mtakuja kumuona. Wazazi walikuwa na hamu sana. Akamwambia Fatuma kwamba wazazi wangu wananipenda sana kwa sababu mimi ni mtoto wa pekee na sina mwingine tena ndugu, hivyo nimezaliwa pekee kwa mama yangu na baba yangu, na mimi ndio kila kitu, na hivyo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba wazazi wangu wanaishi mahala pazuri na kuhakikisha kwamba wewe unasoma vizuri ili uwe mke wangu mtarajiwa. Wakaanza kucheka, na kama kawaida yao, unajua tena wapenzi, walizungumza maneno mazuri ya mahaba katika simu zao. Basi baada ya hapo Fatuma akaendelea na shughuli zake na kuendelea na chuo na Dula kama kawaida, huku akiwasiliana na siku za wikendi. Siku moja moja Fatuma huenda kwa Dula kumsaidia kufua na kadhalika. Hivyo wamekuwa tu kama wachumba ambao wanajulikana. Baada ya mwaka wa mwisho sasa, Fatuma anamaliza kusoma kozi yake ya clearing and forward ili achukue diploma yake. Fatuma alikuwa ni mwanafunzi anayefanya vizuri sana shuleni, hivyo hata mkuu wa chuo alipagawisha sana na performance ya Fatuma, kwani Fatuma anaonekana ni mwanafunzi ambaye ana nia ya dhati na kupata alama za juu katika kila session. Hivyo katika miula yote ambayo Fatuma alikuwa akifanya mtihani, alikuwa akiongoza na kufanya vizuri sana. Hivyo hali ya kuwa ilimshangaza sana mkuu wa chuo na akademi kiujumla kumwona huyu binti ni genius sana. Basi wakaja watu kutoka Watu wa serikali kutoka huko katika wizara inayohusiana na mambo ya bandari kiujumla walikuja kutafuta watu waliokuwa na performance nzuri ili kuwaajili katika bandari. Basi watu hao walikuja, lakini katika wasichana watano waliochukuliwa, Fatuma alikuwa ni namba moja kwa sababu yeye aliperform vizuri sana. Hivyo walipokuja katika chuo hiko walijaribu kuzungumza na Fatuma, na Fatuma alikuwa yuko tayari kuanza kazi bandarini kwa sababu muda huo alikuwa tayari ameshakabidhiwa kila kitu, na yeye ndiye msichana ambaye ameongoza kufanya vizuri katika masomo hayo. Fatuma akampigia simu mama yake na kumweleza kilichotokea huko chuoni, na wakati huo mama yake akamwambia, rudi nyumbani, ukisharudi tutazungumza zaidi na zaidi. Basi Fatuma akasema hakuna shida mama. Baadaye Fatuma aliporudi nyumbani akamweleza mama yake kilichotokea, na baadaye akampigia simu Dula kumwambia kwamba wamekuja watu kutoka serikalini, wanahitaji watu waliosoma masomo yangu ili wakafanya kazi bandari, na mimi ndio nimekuwa namba moja kuliko wote. Hali hiyo ikawa nzuri sana kwa upande wa Dula, kwani aliona sasa malengo yetu yanaanza kutimia kwa uzuri zaidi. Basi Fatuma akamwambia mama yake hivyo. Fatuma akachaguliwa, akaambiwa ajiandae ndani ya baada ya mwezi mmoja akaanze kazi. Basi Fatuma akaenda kwa Dula, wakaenjoy sana, na Dula akafurahi sana kuona sasa ndoto yake Dula inakaribia kuwa njema, kwa sababu ni muda ambao amekuwa akimsubiria Fatuma ili apate kumuoa. Na siku waliopanga mama yake Fatuma na Fatuma ili aje kutambulishwa Dula ikafikia. Basi Dula akaenda kwa kina Fatuma, akakuta amechinjwa kuku wa kienyeji, akala, akaenjoy sana. Fatuma akamtambulisha Dula kwa mama yake, na mama yake akaenjoy sana kujua Dula anayemsomesha mwanaye mpaka alipofikia. Basi alifurahi sana mama Fatuma na kuhakikisha kumwambia maneno mazuri Dula kwamba Dula mwanangu, umemfanyia jambo jema sana na Mungu atakulipa, usijali, na huyu ndiye mke wako na mimi ndiyo mama yake. Basi Dula alisikia faraja kusikia maneno ya mama Fatuma juu ya kile alichokifanya. Hali ilikuwa hivyo. Baada ya hapo sasa Dula akaondoka zake na Fatuma ilipofika mwezi mmoja akaanza kazi bandarini. Alipofika bandarini, Fatuma alikutana na bosi mkubwa sana bandarini, lakini makamo yao wanalingana. Huyo ndiyo msimamizi mkuu katika bandari, hivyo ni wale miongoni mwa wale watu waliokuja chuoni kuwatafuta wafanyakazi ni miongoni mwao. Hivyo yule bosi alichukua namba ya Fatuma tangu siku ile chuoni, wakaanza kuwasiliana. Na yule bosi alimpenda sana Fatuma kutokana na performance yake, lakini pia yule bosi kwa kuwa alikuwa umri wake ni mdogo, alikuwa bado hajaoa, alitamani Fatuma awe mke wake. Basi mawasiliano yakaanza huko bandarini kazini. Mara nyingi bosi yule alikuwa akimtumia Fatuma kufanya kazi, lakini anajua tena mtu mwenye pesa ni mwenye pesa. Akamwambia Fatuma, huu ndio mwaka wako wa kwanza kufanya kazi, sasa ningependa nikununulie gari ili uweze kuwahi kazini. Fatuma sasa maisha yameanza kubadilika. Amenunuliwa gari na bosi huyo, lakini pia bosi huyo amemuomba mahusiano ya kimapenzi. Fatuma sasa amekuwa njia panda kwa kweli, akiwaza wema wa Dula aliyomfanyia ni mkubwa sana mpaka hapo alipofikia. Ingawa Dula ni kapuku fulani hivi anayepambana kwa jasho na damu kuhakikisha maisha yake yanakuwa mazuri. Basi Fatuma akaendelea na kazi, akachukua gari ile. Mara siku moja akaja na gari mpaka pale ofisini kwa Dula na kumwambia, mtarajiwa wangu, hii gari yangu nimepewa ofisini. Dula alifurahi sana kuona sasa maisha yanaanza, nitatoboa. Hivyo Fatuma akaondoka mpaka kwa mama yake, na mama yake alifurahi sana kumwona Fatuma anarudi na gari na kumwambia kwamba hili gari langu mama. Mama Fatuma alienjoy sana kwa faraja, kama ilivyo ada tu mama yeyote anayefurahia mafanikio ya mtoto wake.
Basi hali ilikwenda hivyo. Baada ya hapo, yule bosi sasa amechachamaa kwa Fatuma. Fatuma akawa anapima sasa baina ya Dula pamoja na yule bosi. Yule bosi ana mali nyingi sana, ana pesa nyingi sana za kutosha, lakini Dula kama ilivyo ada ni kapuku tu muuza mabegi. Lakini Fatuma sasa ameingia na mahusiano ya tamaa na mapenzi na yule bosi na kuingia katika mahaba. Wakati huo anamficha Dula. Dula akaanza kuona tofauti kidogo ya Fatuma walivyokuwa wanawasiliana zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwani Dula alikuwa anawasiliana hata mara tatu mara nne na Fatuma, lakini tangu aanze kazi basi inaweza ikapita siku nzima wao wasiwasiliane. Lakini wakati mwingine Fatuma hakuwa bize kiasi kwamba anashindwa kumtafuta Dula, ila Fatuma tayari ameshakuwa anashika pesa, hivyo amebadilika kitabia na ameanza mahusiano na bosi mkubwa wa bandari. Basi Fatuma amezama katika penzi la bosi wa bandari na ameanza kumnyanyapaa Dula aliyemsomesha kwa gharama kubwa sana mpaka hapo alipofikia. Basi hali ilikuwa hivyo na maisha yakaendelea. Dula akaanza kuona utofauti juu ya Fatuma. Wakati mwingine akimtumia meseji asubuhi, basi meseji hiyo itajibiwa mchana wakati Fatuma anaenda lunch, na kuijibu kiwepesi tu kuliko alivyokuwa akijibu mara ya kwanza mwanzo wa mahusiano yao. Dula akili ikaanza kupagawa kidogo na kuona sasa wakati umekuwa mgumu upande wa penzi lake. Wakati huo Fatuma anaendelea na mapenzi na bosi mkubwa sana. Bosi yule akamchukua Fatuma mpaka kwa mama yake, na alipoona kwa mama yake, Fatuma akamtambulisha yule bosi kwamba huyu ni bosi wangu mama, nimekuja naye hapa, ila mengine nitakwambia kesho. Basi Fatuma akamwambia bosi yule, bosi, huyu ndio mama yangu, ila mambo mengine nitakutambulisha kesho ama siku nyingine tukija. Bosi akamwambia hakuna shida. Yule bosi akamwambia Fatuma, kwa kuwa mimi nakupenda sana, nitavunja nyumba yenu yote ile, nitajenga ghorofa na kumwacha mama yako hapo chini, nitamtengenezea flemu ili auze maduka ya nguo na kadhalika, aachane na kuchoma vitumbua. Na baada ya hapo mimi nitakuoa ili tuendelee na maisha yetu. Fatuma akiangalia ofa ya bosi ni kubwa kuliko ofa aliyefanyiwa na Dula. Fatuma akili ya kawaida tu ikachekecha na ikakosa jibu, hivyo ikaenda kumshauri mama yake. Akamwita mama yake na kumweka chini. Wakati huo sasa Fatuma anasikika pale nyumbani kwa sababu anaacha kila kitu, pesa ya kula, anamsomesha mdogo wake na ana gari na ana maisha mazuri tu kiujumla. Basi Fatuma akamfuata mama yake na kumtaka ushauri, kumwambia mama, bwana yule bosi mimi nina mahusiano naye muda mrefu sana tangu niingie kazini, na bosi ameniambia nataka kuvunja hii nyumba tulioachiwa na baba, akutengenezee wewe ghorofa na akuwekee na flemu hapa chini, naona, na pia anataka mimi kunioa, tunafanyaje kuhusu Dula? Mama yake Fatuma akamwambia, mwanangu, hiyo ni bahati, hatupaswi kuiacha. Hivyo basi Dula ni maskini tu, hata kama amekusaidia kwa kiasi kikubwa, lakini achana naye, ngoja nyumba yetu iwe ghorofa na mimi na wewe uolewe na bosi mwanangu. Basi mama Fatuma na Fatuma wote wamebadilika kumbadilikia Dula juu ya msaada wake wote aliotoa kwa Fatuma mpaka hapo alipofikia. Basi bosi yule kesho yake akaja na Fatuma. Wakati huo Dula anamtafuta Fatuma, Fatuma anamwongopea amesafiri, amekwenda Tabora kikazi. Hivyo Dula anajua Fatuma yuko Tabora, kumbe Fatuma yuko kwa bosi huyo, wanakula dunia. Basi ilipofika muda kadhaa, yule bosi akaenda kwa mama Fatuma akatoa posa na kuandaa harusi kwa gharama zake na kutaka kumuoa Fatuma. Dula, majirani pale walikuwa wanamjua Dula baada ya muda mrefu sana kushiriki kusaidia familia ya Fatuma na kuonyesha ushirikiano wa masomo ya Fatuma. Hivyo kama ilivyo ada, mwanadamu akunyimi neno bwana, hukunyima chakula. Alitokea dada mmoja ambaye yuko karibu sana na Fatuma na anajua mahusiano ya Fatuma na Dula. Hivyo alikwenda kwa Dula Kumtonya kwamba Fatuma Jumapili hii anaolewa. Basi yule dada akatoka na kwenda kumwambia Dula. Alimtafuta kwa udi na uvumba, kwani alichukua namba ya Fatuma, simu ya Fatuma na kuchukua namba ya Dula bila Fatuma kujua. Hali ilikwenda hivyo. Basi Jumapili ilipangwa harusi kubwa. Yule bosi akagharimu harusi kubwa sana, akatoa mahali pesa nyingi sana, na hatimaye mama yake na Fatuma akapewa karibu milioni 50 kwa ajili ya kujikimu na mambo mengine. Basi bosi yule aliandaa harusi nene sana. Wakati huo yule dada kwa uchungu wa kuona Dula alivyojinyima na juu ya biashara yake ya kuuza mabegi na kitendo anachofanyiwa, hivyo yule dada alimtafuta Dula kwa simu akamwambia unapatikana wapi? Basi akamfata. Yule mdada alivyokwenda ofisini kwa Dula akamwambia sasa hizi kaka. Dula akamwambia salama, mimi ndio nilikuwa nakupigia simu. Dula akamwambia kwani wewe ni nani? Akamwambia mimi bwana niko karibu sana na Fatuma, na kuonaga sana unavyokuja pale kwa kina Fatuma, wakati mwingine unabeba unga, unabeba mchele, unamsaidia Fatuma, na mimi Fatuma ameniambia kila kitu juu yako. Akamwambia ni wewe ninayekukutaga pale? Akamwambia ni mimi, ila nina jambo zito kidogo nataka nizungumze na wewe, hivyo naomba uwe mvumilivu na uwe na kaba kama mtoto wa kiume. Dula akamwambia usijali dada, mimi nina kaba na nina uvumilivu, kwa sababu mimi nimeumbwa mwanamume na nimeumbwa nikiwa peke yangu. Mungu amenijalia nimezaliwa peke yangu kwa baba na mama. Basi yule dada akaanza kumwelezea Dula, kaka yangu nikwambie tu, najua wewe Fatuma una malengo nayo marefu sana, na hata mimi nayajua hayo ambayo mmeyafanya wewe na Fatuma. Lakini Fatuma amebadilika sasa. Fatuma Jumapili anaolewa. Dula alistuka sana na aliganda kama roboti kumwambia yule dada eti Fatuma anaolewa. Kaambia yeye amepata bosi huko bandarini anapofanya kazi, amepata bosi mkubwa tu, na hivyo Jumapili anaolewa. Yule dada alimwambia hivyo na Dula alikuwa ameshangazwa sana. Akamwambia Jumapili hii saa ngapi? Kaambia anaolewa saa 7 mchana. Kaambia okay, kama anaolewa saa 7 mchana hakuna shida, ila da, Fatuma ameniumiza sana kwa sababu yeye mimi ndiyo mke wangu mtarajiwa na anafanya jambo hili kwa makusudi gani? Yule dada akamwambia mimi sina mengi ndugu yangu, ila hilo ndilo ambalo nakwambia, na naomba uwe na kaba, uvumilie, umuombe Mungu akutafutie mwingine aliye mwema. Ndivyo tulivyo wanadamu sisi. Anayekutendea mema unamfanyia mabaya. Yule dada akamwambia maneno hayo Dula, then akaondoka zake. Dula alishindwa kuendelea na kazi kwa kweli. Alifunga ofisi na kurudi nyumbani kwao kulala, huku akiwaza na kuwazua kitu gani afanye hiyo siku ya Jumapili. Basi ilikuwa siku ya Ijumaa jioni. Juma akalala, nani Dula akalala na akashindwa kwenda kazini siku ya Jumamosi, akiwaza harusi ya Fatuma itakayofanyika Jumapili. Kwa nini Fatuma anaolewa na kunitesa nafsi yangu kiasi hicho, hali ya kuwa mimi ndiye niliyepambana juu ya maisha yake mpaka huyo bosi akamuona na kumuona anafaa sasa, baada ya kuwa na elimu, hali ya kuwa alikuwa hana uwezo hata kusoma. Dula akapata wazo, akasema mimi sitokubali, sitomwambia mtu yoyote, ila mimi nitanunua panga langu jipya, nitalipiga, nitalinoa vizuri, nitalipiga sherehe na nihakikishe kuwa kali, nami nitavaa kanzu yangu na nitaliweka katika kanzu yangu vizuri kabisa, na ni mimi nitahudhuria katika harusi. Ikitokea babu harusi na baba harusi wapo pale, nitakwenda na nitafanya tukio la ajabu sana. Sitojali chochote, kwani maumivu niliyokuwa nayo ni makubwa na vyangu vilivyokwenda vingi. Dula alikuwa akiwaza mawazo hayo akiwa peke yake na hakutaka kumshirikisha mtu yeyote. Basi ilipofika siku ya Jumapili, Dula akajikoki na panga lake na akavaa kanzu, akaenda kwa kina Fatuma, akakuta kuna vyuo karibu 6 na sehemu nyingine wanarusha, wanapiga mziki rusha roho, watu wakawa wengi, hivyo hakuna aliyemtambua kama Dula alikuja pale kwa lengo gani. Basi baada ya hapo DJ akaanza kuita babu harusi na bibi harusi watoke kwa maulidi Ili mradi jioni waende katika ukumbi na kufanya sherehe zao. Basi Dula alikuwa anatetemeka kwa uchungu sana. Akimtazama Fatuma alipatwa na uchungu sana Dula. Hivyo Dula, wakati Fatuma na mumewe wanakuja wameshikana mkono, Dula aliingia katikati na kuruka, akachukua panga akampiga Fatuma la kichwa na akampiga panga lingine la kichwa mume wake na Fatuma. Na baada ya hapo kukawa na taharuki kubwa, mshike mshike, Fatuma anavuja damu na mume wake anavuja damu. Hivyo mshike mshike, watu wakamkamata Dula na kumpiga, lakini wengine wakamtetea kwa sababu wanamfahamu, wakamwambia mwacheni jamani, huyu alikuwa na mahusiano naye. Hivyo taarifa ikafika polisi haraka, na polisi wakaja wakamchukua Dula na kumpeleka polisi. Dula alipofika polisi kule wakamhoji, akaelezea uhalisia, lakini kutokana na jamaa na nguvu na ana pesa nyingi, hivyo Dula amehukumiwa jela miaka 30 kwa ajili ya wema wake. Baada ya kupelekwa mahakamani, Bwana Dula amepewa kesi ya mauaji, hivyo Dula amepelekwa jela miaka 30. Lakini yote hayo aliyempeleka na kumsababishia ni Fatuma, lakini yote ni kwa ajili ya wema wake. Waswahili husema tenda mema waende zako, usingoje shukurani. Lakini Waswahili tena husema mwema huliwa. Hivyo Dula wema wake umemponza. Tunakumbuka nyimbo moja ya kijana Feruzi alisema, wema wangu umeniponza, sasa mateso ya dunia nayaona. Hivyo ndivyo kilichomtokea Dula, kwamba wema wake umemponza, sasa mateso ya dunia anayaona. Dula hakujua lolote linaloendelea, ila kilichomtokea ndiyo moyo tena, kwa kuwa naye amependa, na hicho ndicho kilichomtokea. Simulizi hii nimepewa, nimehadisiwa na kijana huyu Dula yaliyomtokea baada ya kukaa jela miaka 30 hivi, na kwa bahati nzuri alipotoka katika msamaha wa rais kabla hajatimiza miaka hiyo na kurudi uraiani. Hivyo alinifata kwa kuwa mimi chaneli yangu ni ya simulizi, aliniomba nisimulie chaneli hii ili watu wapate kujifunza juu ya baadhi ya wanawake wanavyofanya kwa watu ambao wanaowasaidia, na si wanawake tu, hata baadhi ya wanamume wako hivyo hivyo. Lakini tukumbuke jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli hii, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapo ziupload. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi aka Kisiki.